Upo kwenye kamati ya tuzo, hili ni swali la mwisho.
Yeah.
Sasa hivi ligi yetu inaelekea mwishoni na Simba ina asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa, ingawa Yanga na wenyewe wanaweza kuchukua ubingwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na umesema 90% ya mechi za ligi kuu Tanzania bara unazitazama.
Yeah. Yeah.
Kwa msimu huu unaomalizika, yupi mchezaji bora kwako?
First 11, First 11, First 11, First 11.
Yeah, nitashindwa direct kusema nani anastahili kuwa mchezaji bora wa msimu kwa sababu na wasiwasi maoni yangu yanaweza yasichukuliwe kama Ally Kamwe katoa maoni yake akachukuliwa kama mjumbe wa kamati ambayo ndio inatoa mshindi, alishamtaja mshindi labda mwezi mmoja kabla.
Sasa. Okay.
Mchakato bado unaendelea, and of course ndio umeanza, mchakato umeanza.
Sasa.
Lakini msimu huu tumekuwa na wachezaji wengi wengi wazuri. Wengi, yani kila mtu ambaye anafuatilia mpira ameona ladha tofauti tofauti kwenye ligi yetu, kwenye kila position. Kwa mfano Aishi Manula miaka 4 mfululizo ambao anachukua tuzo ya goalkeeper bora. Kwa opinion yangu huu ndio msimu ambao ataweza kutetea taji lake, lakini akiwa ameprove mambo mengi kwenye career yake yeye mwenyewe. Hata Aishi ukimuuliza anakuambia pengine hii ndio best season ya maisha yake, amecheza kwenye ngazi ya klabu, taifa, hata michuano pia ya kimataifa.
Taifa.
Goalkeeper kama Metacha ambaye alikuwa na ups and down nyingi kwenye msimu wake, kapata changamoto kubwa sana kwa goalkeeper Farouk Shikalo, lakini pia ana save za kutosha na clean sheet za kutosha. Bwana mdogo Daniel Mgore amekuwa na consistency ya ubora wake, lakini pia kuna ingizo jipya sasa hivi kwenye midomo ya watu, Jeremia Kisubi wa Tanzania Prison anafanya kazi nzuri. Goalkeeper wa Mtibwa timu yake haifanyi vizuri sana, lakini Abu Twalib Msheri amekuwa superb na yeye in terms of save na performance ya golini. Kwa hiyo kwenye kila idara kuna improvement. Ndani unaona top players wameongezea kwenye ligi yetu, kina Joash Onyango wameongeza ladha kwenye mpira wetu, kina Mukoko Tonombe, kina Prince Dube, iko quality kubwa imeongezea. Kwa hiyo you feel kwamba haitakuwa kama miaka mingine labda iliyopita ambako mnaenda kwenye kuchagua mchezaji bora alafu mna option chache. This time around kuna option nyingi nyingi sana. Yaani mna pick ukiwa mna kichwa kinauma, mna pick fulani, mnajiuliza fulani vipi. Kwa hiyo ikifika hatua hiyo ndio tunasema ndio mpira wetu sasa unakuwa. Yaani tuna vitu vingi bora ndani ya mpira wetu.
Sasa.
Sio unaweza wakati kwenye kikao mtu ana jina lake tayari, bwana fulani, hakuna changamoto. This time around najua hata mijadala ambayo itakuja kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, kwenye vijiwe vya soka, ni mijadala strong ambayo itatusaidia hata sisi wanakamati kwenye kuchukua opinion za watu. Sababu watu lazima wafahamu sisi sio malaika kwamba tunajua kila kitu kwenye nafasi tulizopewa.
Sasa.
Sisi ni watu ambao tunapokea maoni ya watu. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa naenda labda kwenye vijiwe vya soka na kuwa napitia peji nyingi kwenye mitandao ya kijamii, sio kwa sababu sina jukumu la kufanya, lile ndio jukumu langu la msingi, kusikia opinion za watu. Yaani sisi hatuwezi kuwa eti tuna maamuzi tofauti, tukawa kwenye chumba tujifungie au tuna maamuzi tofauti na watu wengine kabisa. Lazima pia tu take opinion za watu. Sasa opinion, kwa sababu bado hatujakuwa na mfumo mzuri wa kitaalamu wa watu kutoa opinion kama ambao wanatoa wenzetu, pengine kuna mfumo mzuri wa kimtandao ambao watu wanapokea maoni ya wadau wengine wengine na kuwa kwenye poll moja, labda captains wanaweka maoni yao, coaches wanaweka maoni yao, then kamati inakuja kupitia inatafuta uwiano wa asilimia.
Sasa. Sasa.
Lakini sisi tunapiga hatua kuelekea huko.
Sasa.
Kwa hiyo wakati huo opinion bado tupata mfumo rasmi, lazima tutoke, tusikilize watu, tukae kwenye mijadala.
Sasa.
Mimi hata tukawa watu 10 ambao najua hao wanajua mpira, lazima nitaanzisha mada ya mpira.
Sasa.
Alafu nikishaanzisha nakaa kimya, nataka nichukue sasa opinion za watu.
Za watu.
Kwamba kumbe mimi naona kitu hiki ni bora, kumbe watu 6 katika 10 wanapinga kile mimi ninachokiona. Kwa sasa sitaki kuwa pale mimi ni malaika kama niondoke sasa, hawa 6 ndo waongo. Hapana, lazima ujiulize kwa nini hawa 6 wameona kitu ambacho mimi sikukiona. Kwa hiyo unarudi kwenye research zako.
Sasa.
Kama hawa wanasema fulani ni mchezaji mzuri kuliko fulani na fact zao ni hivi, rudi ka prove na wewe, nenda kafanya research yako vizuri. Pengine uli overlook mambo ukamtazama fulani tu kupitia vitu vingine. Kwa hiyo naamini msimu huu tutakuwa na mchezaji au wachezaji, kwa sababu Taarifa itatoka, Kutakuwa na ushindani kwenye kila position ambayo itatangazwa, kutakuwa na ushindani mkubwa mkubwa sana.
Sasa. Yaani kutakuwa na ushindani mkubwa. Sawa sawa.
Tayari michakato imeanza na hivi karibuni peji rasmi za TFF na bodi ya ligi zitatoa sasa maelekezo ya nini kinakwenda kufanyika.
Sawa sawa.
Last time tunafanya tuzo ile Diamond Pearl, tunamteua Chama kuwa mchezaji bora.
Chama.
Yes, ukimwangalia Chama unajua kwa faida tu, yani ili uwe best player ndio unabeba image ya ligi. Yani sisi tukisema MVP ni nani? Yani ili mgeni akija kwa maelezo mafupi tu ajue kitu chetu kikoje, kwamba huyu ndio MVP wa ligi yetu.
MVP wa ligi.
Kwa hiyo ukimtazama unafeel kwamba hii ligi ina class hii, si unaelewa? Kwa hiyo tunahamasishana, tunapeana changamoto ndani na nje na wako Watanzania wote. Tunapopiki kitu ndio kinatuwakilisha ubora wetu. Kwa hiyo tusipiki kwa miemko labda ya timu, kwamba wewe ni shabiki labda wa Ndanda unataka mtu wako ndo awe bora, au wewe ni shabiki sijui wa Njombe mji unakomaa, utimu unakaa pembeni, mahaba binafsi yanakaa pembeni.
Sawa sawa.
Mtu mwingine unajua anamuhusudu tu, mimi nataka anamuhusudu tu mtu fulani, yani huyo hata uniambie nini, mimi nishakuwa kipofu, yani sielewi, najua huyo ndo kila kitu.
Sawa sawa.
Tunaweka pia mahaba pembeni, tunaweka interest ya mpira wetu kwa maana ya kukua. Kwa hiyo utafute mtu ambaye haijalishi anacheza timu gani, haijalishi ni raia wa nchi gani, haijalishi anapendwa na nani, tukimtanguliza pale kwamba huyu ndio mchezaji wetu bora wa msimu, basi mgeni atakayekuja aketa akigugo bwana, huyu the best player of Tanzania Premier League, akiletwa pale Ally Kamwe, akiangalia profile ya Ally Kamwe anasema hii ligi bwana itakuwa ina watu wengi.
Awe image yani. Yeah.
Kwa hiyo yule anaweza akatusaidia kutuletea hapa mawakala, kutuletea hapa timu mbalimbali kuja kuangalia vijana wetu ambao wanacheza mpira.
Sawa sawa.
Kwa kupitia ule mmoja ndani ya miaka mitatu tukazalisha wengine wengi wanaenda nje.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mkaa hamuelewi kwa nini vijana wetu sasa hivi wanatoka sana wanaenda nje. Kumbe kuna siku mlichagua mtu sahihi mkaiambia dunia, dunia ikamfuatilia yule mtu ndio ikaona na wengine. Kwa this time around tuna kinyang'anyiro kigumu na kizuri ambacho kitatupelekea kupata mshindi ambaye naamini atastahili kuitwa MVP wa ligi.
Umemzungumzia Chama na Manula, yaani ukiwataja lazima picha haraka ije Simba.
Yeah.
Na Simba msimu huu imefika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Wewe unahisi kwa kikosi cha Simba kilivyo kilichofika mpaka robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna sehemu gani ambayo waliteleza mpaka wakashindwa ku qualify kwenda nusu finali?
Aha, kwa maana ya wapi ambako walishindwa kumtoa Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs.
Yes. Nilikuwa nazungumza siku moja na baadhi ya kiongozi mmoja wa Simba. Aliniuliza swali hilo hilo, yani nyie sasa kama wataalamu ambao waga mnachambua mpira, sisi tumeweza kumfunga Kaizer Chiefs goli 3 hapa Tanzania na mpira ulikuwa mkubwa kweli kweli. Goalkeeper wa Kaizer Chiefs kafanya save zaidi ya 3. Si ndio? Boko tunamlaumu hapa kakosa magoli clear ambayo angeweza kutuamulia. Kwa nini hamkai kwenye vyombo vyenu vya habari, mkakaa kwenye TV, kwenye radio, mkashika peni, mkaandika kwamba hii Simba ni Simba bora ambayo pengine imeangushwa na bahati? Unajua kwenye football watu waga wanaamini hicho kitu kwamba iko nafasi ya bahati kwenye mpira. Kama mimi binafsi ukiniambia finali ya mwaka 99 United na Bayern Munich, huwezi kuondoa pengine, huwezi kuondoa, yani huwezi kuondoa kwa sababu Bayern walifanya kila kitu, walikuwa superb sana, lakini dakika 2 tu zikabadilisha kila kitu.
Bahati.
Kwa hiyo ukiwa mtaalamu wa mpira hauwezi kudina dakika 2 ukaacha dakika 90 zilizopita, lazima uiangalie game kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nikamwambia kitu rahisi. Mistake ambayo Simba mnaifanya ni kutazama ambacho mmekizalisha kwenye mchezo wa Dar es Salaam, lakini hamtazami ambacho mlikitengeneza kwenye mchezo wa South Africa.
Wa South Africa.
Yaani mngeanzia pale mlipopigwa zile goli 4, mngekuja sasa kwa watu kuchukua opinion kwamba kitu gani kimefanya tupigwe 4. Yaani sisi ni timu dhaifu zaidi kwenye hatua ya robo finali. Mngeanza kujihoji maswali yale kutokea pale, pengine mngepata solution nzuri. Lakini mkija kujihoji hapa Dar es Salaam, wakati Kaizer wamekuja Dar es Salaam wakiwa na faida ya goli 4, wakijua kabisa mkitufunga goli 3 nyinyi ndio mmetoka, no way utasema wao sio timu bora. Wao wamecheza hesabu zao vizuri kwa dakika 180 za mpira. 90 kwako, 90 kwangu. Zangu nazitumiaje, zako utazitumiaje? Zake yeye jukumu lake kukupa goli 4, zako wewe umempa goli 3.
Sawa sawa.
Kwa hiyo njoo kwenye kutazama Wapi ulipojikwaa, usije kutazama wapi pale ulipojikwaa. Kwa nini nifunga goli 4? Ndio Simba wanaweza kutoka pale wakafanya assessment nzuri ya timu yao kuelekea kwenye mabadiliko ya msimu ujao, kwa sababu timu zinafunga goli nyingi away. Al Ahly alishapigwa goli 5 na Mamelodi South Africa na akatolewa. Kwa hiyo kufunga goli nyingi away sio kwamba ndio kigezo cha kuwa na timu mbaya.
Hata Kaizer mapigwa ni.
Hata Kaizer of course alipigwa goli 4, lakini alikuwa ugenini, alicheza na timu ya kina Msuva, alipigwa goli 4 kwenye makundi.
Yeah.
Simba alifungwaje zile goli 4? Ndio discussion inaanzia pale. Yaani mliconcede vipi hizo goli 4? Kama zilikuwa repetition, yani mnafunga goli ya aina moja, yani watu wana attack namna hiyo wanafunga goli la aina moja. La kwanza, la pili, la tatu, mnafunga magoli ya aina hiyo. Then hamwezi kusema nyie ni bora. Lazima kuna mahala pa kuimprove. Sasa kama mtu anayechukua ubingwa ana improve, wewe ambaye unafunga goli 4 na magoli yanajirudia, kwa nini usiimprove? Kwa nini uje ujisifie Dar es Salaam wakati unafahamu intensity ya mpinzani itakuwa chini tofauti na inavyokuwa nyumbani, hata concentration yake kwenye kushambulia haitakuwa sawa na alivyokuwa kwake, huku atakuja zaidi akikuja kwenye kujilinda tofauti kwenye kushambulia. Kwa hiyo nikamwambia go back brother, kafanya homework yako kwenye mechi ya Kaizer na Simba ya kule South Africa, kaangalie magoli mliofungwa ni aina magoli ambayo kwa research ambayo imefanyika Afrika, asilimia 65 ya magoli yanayofungwa Afrika ni magoli ambayo Simba alifungwa na Kaizer Chiefs.
South Africa.
Kwa hiyo na nyinyi mmeingia kwenye hizo asilimia. Kwa hiyo lazima mtaalamu wenu wa timu anayefanya analysis ya mechi zenu lazima ajue kama mmeingia kwenye hilo kundi kubwa la magoli ambayo yanafungwa mara nyingi kwenye mechi za Afrika, then mna kitu cha kuimprove kuingia kwenye hizo asilimia 35 magoli mengine.
Analysis, yeah.
Msifungwe aina hii magoli, kwa sababu most of the coaches wanaokuja Afrika wanafundisha aina hiyo ya mpira na watafunga aina hiyo ya mpira, kwa sababu sisi Afrika tumejaliwa wachezaji ambao miili yetu wa wengi ambao wanacheza, wengine ni warefu, wengine ni wazuri kwenye kupiga cross. Kwa hiyo walimu wanakuja kutrain base na kile ambacho anaikuta kwenye continent husika. Kwa hiyo sisi tuna hicho kitu. Kwa hiyo lazima mkafanye hiyo research, kama mmefungwa magoli ya aina hii why na nini mtaweza kujinasua. Akainuka pale sasa hivi nashukuru Mungu, juzi kanitumia message anacheka, ananiambia kuna chuma tunakishusha futi 6 siku na nikamwambia
Alikutajia?
kutaja tulikuwa tunataniana, akaniambia kuna kitasa tunakileta yani kina urefu na nini. Kwa hiyo akagundua kwamba lazima kuna maeneo walifanya research wakaona kuna shida fulani.
Yeah.
Unajua modern football bwana, ndio tunasema sasa hivi watu wakasome.
Sasa.
Mpira bwana haudanganyi. Yaani walioandika kwenye vitabu walikaa wakautazama uwanjani ndio wakaja wakaweka zile theory kwamba kitu hiki lazima kiwe hivi, kiwe hivi, kiwe hivi. Inatokea duniani, center back anakuwa mfupi. Inatokea kabisa. Wapo kina Gary Medel wa Chile wale wafupi, na hata hapa Tanzania walishapitaga ma center back wafupi. Lakini as far as mpira unaendelea kukua na coaches wana darasani wanaendelea kujifunza. Sasa hivi mtu ajifunzi tu kwenye mbinu, mtu anajifunza hadi udhaifu wa mpinzani, mchezaji tu mwenyewe akimtazama. Nilikuwa nasoma siku moja Jose Mourinho kabla akati yuko Inter Milan anakwenda kucheza na FC Barcelona kwenye Champions League ile ambayo waliwatoa Barcelona.
Yeah. Yeah.
Mourinho aliajiri,
Ndo msimu ambao walichukua ubingwa ligi ya mabingwa, yeah.
yes, Inter, yes. Mourinho aliajiri mtu wa saikolojia kwa ajili ya kuangalia weakness individual za wachezaji wa Barcelona nje ya mpira. Yaani mtu angalie tu background yako ya maisha, agundue kama mtu fulani ukimdisturb na kitu fulani anakuwa hayuko comfortable.
Anatoka kwa yeah.
Si unaelewa? Wakafanya hiyo research kwa wachezaji mpaka referee wa mchezo husika. Sisi huku Tanzania bahati mbaya mwamuzi akipangwa watu wanasema mwamuzi huyu hafai. Lakini kwa wenzetu kila mwamuzi anayekuja ni either faida kwao, kwa sababu wataenda kumjua mwamuzi huyu ana tabia ya kutoa kadi za njano. Kwa mimi nitaandaa wachezaji wangu wawe watulivu, kwa sababu huyu mwamuzi tabia yake ndio hiyo, kwa maana ya historia yake, hata background yake ya maisha.
Sasa.
Lakini pia nitaandaa wachezaji wangu kuwatengeneza wapinzani, niwatengenezee frustration, kwa sababu mwamuzi hakawii kutoa kadi, atawapa tu kadi, na kishawapa kadi wakipata njano intensity itapungua, watakuwa wafika kama walivyokuwa wanafika mwanzo.
Sasa.
Wakifika watapata nyekundu, mimi nitakuwa advantage, nitakuwa pungufu, naweza nikashinda mechi.
Sasa.
Kwa hiyo siku hizi mpira unavyoendelea kukua, kila kitu watu wanakaa chini na kufanyia tafiti na kinakuja na majibu. Kwa hiyo hauwezi, mimi naambiaga tu, hauwezi kuniaminisha kwenye backline ya Simba inayocheza Champions League, backline ya watu wanne kimondoa Aishi, kuanzia Mohamed Hussein, Serge Wawa, Joash Onyango na Shomari Kapombe, vimo vyao vyote vinafanana.
Kapombe.
Yaani wote vimo vyao ukiwaweka vinafanana. Hauwezi ukashinda mechi katika situation ambayo itafika knockout kwamba nitumie sasa mbinu na weakness zako nikufunge. Yaani mtu atatumia tu weakness. Ndio maana striker wa Kaizer Samir alikuwa anakuja kuattack kwa Shomari Kapombe. Hizi kwa sababu ameona huyu kimo chake anaweza akawa na brain ya kucheza mpira, akawa ana kasi, lakini once ikija cross mimi nitambeat. Sio kwa sababu eti ana uwezo wa kuruka, mimi ni mrefu zaidi yake, kwa hiyo mimi nitakuwa na faida ya kufika kabla yake, nitafunga magoli kwa namna hii.
Sasa
Alifunga goli pale watu wakashangaa, kwa nini Kapombe kamwacha? Sio kwa nini kamwacha, jamaa ameshaambiwa kwamba wale backline yao iko hivi, height yao ni hii, wana tabia hizi, wewe nenda ka attack nyuma ya mgongo wa mtu fulani, goli litakuja. Na goli likaja. Kwa this time nikisikia Simba wanakwenda sokoni kutafuta center back au beki mwenye kimo, na understand kwamba Simba wanaanza kutatua shida zao za msingi kwenye timu yao.
mwenye kimo kirefu. Ukiachana na hilo tatizo la backline, unahisi ni nani ambaye alikuwa bora zaidi kwenye msimu kwenye kikosi cha Simba?
Kwenye kikosi cha Simba nafikiri kocha wao Didier Gomes alikuwa better sana.
Ameingia katikati ya msimu hadi.
Yes, katikati ya msimu hapo hapo. Amekuja katikati ya msimu na majukumu ndio yalikuwa makubwa zaidi. Unajua ilikuwa haijawahi kutokea katika historia ya mpira wetu timu ya Tanzania ikashinda Nigeria.
Lakini aliyeshinda ni Steven.
Rudi kwenye turudi kwenye historia taratibu.
Sawa sawa.
Ilikuwa haijawahi kutokea timu ya Tanzania ikashinda mechi ya group stage Congo dhidi ya timu ya Congo.
Kabisa.
Tuje kwenye numbers. Kwa nini nakwambia Simba wamefanya vizuri? Ukija kwenye numbers, Simba ilikuwa timu ya tatu kwa kupiga pasi nyingi sahihi kwenye zoni ya mpinzani. Yaani kwenye ile mstari wa kati, nusu ambayo tunaamini wako wengi wapinzani, Simba ilishika nafasi ya tatu nyuma nafikiri ya Mamelodi na Wydad kupiga pasi nyingi kwenye eneo hili.
Nusu ya.
Unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa wachezaji wamepata mtu mzuri wa mbinu kuja kuwatengenezea maarifa na kujiamini kwenye zoni ya mpinzani kupiga pasi.
Sawa sawa.
Zamani Simba ilikuwa inasifika kwa kucheza pasi, lakini tulikuwa hatujai kupima pasi zao wanazichezea wapi, zina madhara au hazina madhara. Lakini Didier amekuja kuadjust pale ambako Sven aliishia. Unajua kuadjust maana yake sio amekuja kuingiza vitu vingi vipya. Amekuja kuangalia Simba walichonacho kwa maana ya falsafa ambao wanatumia na aina ya wachezaji ambao wako nao, ni kitu gani nikikiongeza kina impact.
Sawa sawa.
Ameongeza mpira wa kucheza zaidi kwa mpinzani mkiwa comfortable.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini nakwambia, angalia mechi ya Simba na AC Vita, si ndio?
Ya Kongo au ya hapa?
Ya zote mbili, lakini especially ile ya Congo.
Okay. Sawa sawa.
How Simba walicheza mpira, achana na lile goli la penalty. How Simba walicheza mpira kwenye discipline yao. Angalia mechi ya Simba na Al Ahly kule Cairo. How Simba walishindana Al Ahly kwenye kupishana.
Sawa sawa.
Kwenye kupishana kwa maana kwamba unaweza ukaja kunishambulia kwa mbinu nikaja kujibu kwa mbinu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nikiangalia kwenye kikosi cha Simba msimu huu kila mchezaji alikuwa na improvement.
Sawa sawa.
Aish alimprove kwenye kudaka, Kapombe alimprove kwenye kupandisha mashambulizi, kina Josh, kina Tadeo, ukiangalia watu wote. Kwa hiyo ikitokea season timu ina wachezaji 11 ambao 90% viwango vyao vimepanda, then sio jukumu lao, ni jukumu la technical staff. Kwa mimi nafikiri mtu muhimu na mtu bora kwenye kikosi cha Simba kwa season hii anabakia kuwa Didier Gomes.
Ni kocha. Kuna discussion kati ya Chama na Miquissone. Unaweza ukajiingiza kwenye hiyo discussion kwamba yupi bora?
Yeah. Wote ni wachezaji wazuri.
Yupi bora?
Wote ni wachezaji wazuri.
Yupi?
Hatujai kuwa na wachezaji alafu wanacheza position tofauti.
Sawa, lakini wanacheza position tofauti, lakini nani ambaye ana, yani kiwango chake kikionekana uwanjani unakiona, yani kina impact kubwa kuzidi mwenzake kati ya Miquissone pamoja na Chama?
Aha, kwa maana ya impact siwezi kuwa eti ni zungumzo tofauti na watu. Impact ya Chama imesha prove kwamba akiwa hayupo Simba ni team tofauti na akiwepo. Miquissone alishakuwepo Chama akiwa hayupo, Simba haikufanya vizuri. Miquissone ameshakuwa hayupo, Chama akiwepo Simba ikafanya vizuri. Sio kama umenielewa. Ukizungumzia impact ya mchezaji haihusishi tu kwenye pasi anazopiga. Wakati mwingine ni ile influence ambayo unaweza kuwaathiri wachezaji wenzako, ile confidence ambayo unaweza ukashare nao kwamba mimi nikiwepo Backline yangu, midfielder wangu anakuwa comfortable kwamba tuna mtu ambaye mambo yakiwa magumu tukimpa mpira ataupoza, atapoza tempo yetu, atatusaidia kuwaogopesha wapinzani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo Simba nafikiri psychological wachezaji wa Simba ukiwaangalia wako comfortable na wanaenjoy mechi wakiwa na Chama kiwanjani zaidi ya Miquissone, kwa sababu Chama amekuwa na upekee fulani kwenye kuifanya timu pinzani iwe na madhara, iwe na hofu dhidi yake, lakini pia kuwafanya wenzake wawe comfortable. Kwa mfano, unaweza ukachukua mfano wa Bruno Fernandes wakati anaingia Man United. Walikuwa wachezaji wako wanaokimbia pale wenye speed, wenye purukushani, kina Marcus Rashford walikuwa wanaweza kufanya hizo kazi, kina Paul Pogba nini, lakini Bruno amekuja kuwapa factor tofauti Man United, kwamba yuko mtu ambaye mnaweza mkamtegemea kwenye kiwanja.
Sawa sawa.
Kwa mambo yakiwa magumu, leteni mpira hapa, then tutakuwa comfortable. Kwa hiyo wachezaji hao wanakuaga mara nyingi ni saikolojia ya kikosi kizima, wala huaga hata wateuliwi. Mnapokuwa mnacheza tu mechi mazoezini, kuna mtu mmoja anasimama kuwa bora kuliko wenzake in terms of maamuzi, kwamba yeye anaweza akachukua mpira na akafanya jaribio ambalo wenzake mnaogopa kufanya. Kwa hiyo anapewa nafasi kubwa sana. Sir Alex Ferguson alisha kusemaga yeye angeweza kushinda Champions League akiwa na Zidane na vibao mbao, vipande vya mbao 10, alafu awe na Zidane mmoja.
Moja.
Tafsiri yake ni kwamba alikuwa na mtu ambaye Zidane alikuwa mtu ambaye anaweza akachukua majukumu ya timu hata wengine wote wakiwa wako chini, yeye akachukua majukumu ya timu na akaisaidia. Kwa hiyo kwa factor hiyo ya nani anakuwa msaada Chama Lakia.
Sawa sawa. Chama. Ali, Simba walikuwa sahihi kumsajili Bernard Morrison?
Yes, amewasaidia kiwanjani.
Alikuwa sahihi. Amewasaidia?
Yes.
How?
Amewasaidia Simba wanashinda mechi kupitia Bernard Morrison. Current hapo ukifuatilia kwenye ligi kuanzia mechi na Namungo, hata mechi za Champions League, mechi ile na Kaizer, amekuwa plan B nzuri kwa Simba. Ameleta aina nyingine ya winga ambaye Simba walikuwa hawana.
Sawa sawa.
Winga ambaye anaweza akapenetrate katikati ya ukuta akaenda either asababishe fouls au asababishe labda nafasi ya goli.
Kabisa.
Kwa hiyo amekuja kuongeza kitu kingine. Kwa hiyo kwa mchango kwenye pitch amesaidia Morrison.
Yanga inamhitaji Ajibu au Ajibu anahitaji Yanga?
Da. Ngoja nikujibu hivi. Mimi binafsi nimeshtushwa sana na watu ambao sasa hivi ndio wanaleta takwimu za Ibrahim Ajibu wakisema Ajibu ni mchezaji mzuri sana based on numbers ambazo wanazitoa. Na it's true, talent ya Ajibu na iheshimu, talent yake na iheshimu, mchezaji mzuri sana in terms of talent aliyokuwa nayo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini tukijiuliza kwa nini achezi kikosi cha kwanza cha Simba, mtu asiishie tu kukwambia kwamba pale kuna watu ambao wanacheza nafasi yake, wanacheza zaidi yake yeye.
Cha Simba.
Why wanacheza zaidi yake yeye? Kama yeye ana talent na tunaamini anaweza akasaidia Simba, why anayecheza anacheza zaidi yake yeye? Kwa hiyo ni swali ambao saizi wanajaribu kutengeneza thamani ya Ajibu kwa maana ya dirisha la usajili, wangemsaidia Ajibu kwenye kumtengeneza performance yake, kwamba Ajibu wewe unaweza kufanya kazi ambayo inafanywa labda na Francis Kahata, kazi inafanywa na Chama, inafanywa sio na Miquissone, wewe unaweza ukafanya, ulishakuwepo Yanga uka create almost 15 assist per season.
Chama Miquissone ya.
Chama huyu na ubora wake pengine ndo msimu huu anaweza akafika hizo namba, lakini hakulikuwa hakuna mtu ambaye anafika hiyo digits ambayo alifika.
Akafikia ya.
Kwa hiyo watu wangemsaidia Ajibu kwenye performance, wasije kumsaidia kwenye usajili, kwa sababu tumeshashuhudia wachezaji wengi bora wazawa ambao tumekuwa tunawasaidia kipindi cha usajili and then tunawaua. Tukishawaua tunaua pia na timu yetu ya taifa. Wako wachezaji ambao wana vipaji, ni kwa sababu hatuwasaidii msimu ukiwa unaendelea, tunawasaidia msimu ukiwa umeisha kwenye usajili, tunaharibu pia na future yetu ya mpira. Kwa hiyo Ajibu to me ni mchezaji mzuri na ana nafasi ya kuendelea kuboresha kiwango chake. Sasa itabakia jukumu la Yanga. Unajua iko scenario kwamba mwanzoni alikuwa apate nafasi Simba, akaenda Yanga
Akapata nafasi akaperform vizuri.
akaperform vizuri, unaelewa? Lakini mimi nawauliza watu kila siku, standard ya Simba wakati Ajibu anaondoka na kwenda Yanga
Si sawa na sasa hivi.
sio standard ya kuicompare sasa hivi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, kama Yanga wanataka kufight na Simba kwenye ligi ya ndani, kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana ya kufika mbali kama wanavyofika wenzao, Hakuna namna wanaweza wakakwepa kipimo ambacho Simba ameset, standard ambayo Simba ameset, aina ya wachezaji, aina ya ubora ambao wanatakiwa nayo kwenye timu yako. Kwa hiyo kama itawapendeza wakaona Ajibu ana hiyo quality ya kwenda kuiboost Yanga ifike pale ambako Simba wako, ambako wako Mamelodi, wako Kaizer, well and good. Lakini to me nafikiri Ajibu anatakiwa asaidiwe sana kwenye performance. Akipata timu watu wasije kuuliza, yani wasije kusema baadaye kwa nini Ajibu anaweza kuisaidia timu.
Sasa.
Wanatakiwa waanze kujiuliza mapema kwa nini haisaidii hiyo timu aliyokuwepo. Ndio maana wakati Ajibu anatoka Simba, anatoka Yanga anakwenda Simba, nilitegemea tungetumia nguvu kubwa kumwambia Ajibu, Simba unayokwenda sio Simba ile ya kina Shiza Kichuya, sio Simba ile ya kina Awadhi Juma. Si unaelewa kwamba unarudi Simba ambayo imeongezeka kina Miquissone, imeongezeka kina Morrison, Simba ambayo ina quality kina Kahata.
Ina kina Chama.
Si unaelewa? Tungemwambia kwamba safari hii unarudi kwenda kupandisha standard yako. Kwa hiyo hata safari hii pengine kama Yanga wanamhitaji, lazima tumwambie Ajibu kwamba uko Yanga unakokwenda, Yanga wana aim kushindana na Simba.
Sasa.
Kwa tazama hizo quality ambazo unakwenda kupambana nazo, uko tayari kutoa huo mchango wako? Si unaelewa? Kwa hiyo mimi sitaki kusema kama dili ni sahihi au sio sahihi.
Sasa.
Nataka kusema ni kwamba Ajibu kama mchezaji wa Kitanzania tuna nafasi ya kumwambia ukweli, ya kumshauri kuhusu kipaji chake na sio kumshauri kuhusu thamani yake. Akiwa bora tu kiwanjani thamani yake itakuja.
Inaongezeka.
Tusimtengeneze thamani kwenye vyombo vya habari.
Sasa.
Tumwache thamani yake aitengeneze kiwanjani. Si tumwambie kwamba Ajibu, wewe sio mchezaji wa kukaa bench.
Sasa.
Wewe ni mchezaji wa kumwambia Chama kwamba hapo tutapokezana wiki hapa.
Sasa.
Kuna wiki utacheza wewe, kuna wiki nitacheza mimi. Wewe mwambie Miquissone bwana, huwezi kucheza mechi 6 mfululizo. Mimi kuna mechi nitamshawishi mwalimu nitaingia, and then at the end of the season viongozi vichwa viwaume kwamba tuna wachezaji bora ambao wanabakia. Lakini hauwezi kuwa hauchezi yani 80% ya msimu alafu watu wakazungumza kuhusu value yako. Me, I make sense.
Kabisa.
Thamani ya mtu inazungumza na performance yake ambayo ameizalisha kwenye msimu, ndio tutaona thamani yako.
Sasa.
Huko mfano hapa wa Hassan Dilunga, alipotea kwenye ramani, lakini once watu walipoenda kumwambia Hassan kwamba wewe ni mchezaji mzuri, tafuta performance yako, alienda Mtibwa.
Sasa.
The rest is history. Alipambana Mtibwa, akapandisha performance yake, thamani ikaja, Yanga na Simba akamgombea, akaenda Yanga, akaenda Simba.
Akaenda Simba.
Simba sasa hivi anacheza ni plan B. Yani Hassan, kuna mechi Simba wakiingia tu, kuna baadhi ya viwanja wakienda, yani mwalimu hauhitaji kusikia pressure ya mashabiki, wewe tu unaona kwamba hii pitch Bwali hawezi kucheza mpira, hii pitch inamhitaji Hassan Dilunga acheze mpira.
Ila Hassan.
Na once anapewaga nafasi ana prove right. Mechi ya kule Majaliwa na Mungu alivyoingia alionyesha tofauti ya ubora, kwa sababu unajua Dilunga hawezi kuwa Chama, hawezi kuwa Bwali in terms of passing, labda in terms of understanding yake ya mpira, lakini work rate ya Dilunga, pressing yake hawezi kuipata kwa Chama wala kwa Bwalya.
Sasa.
Kwa hiyo Simba wana nafasi ya kupata hao watu bora ambao wanaweza kuwatumia katika option tofauti tofauti. Kwa hiyo Ajibu ana mfano wa kujifunza, lakini pia waandishi na watu ambao ni wadau wa mpira, ifike nyakati tuusaidie mpira wetu kwa kusaidia wachezaji wetu kuambia ukweli nini wanatakiwa wafanye.
Sasa.
Yuko mchezaji hapa anaitwa Jonas Mkude.
Jonas Mkude.
Yes, anaweza asionekane msimu nusu msimu, akaonekana mechi mbili tatu, watu wakapiga kelele, then akapotea tena, alafu kuja usajili pressure inaanza. I make sense. Yani mchezaji ambaye hatumuoni performance yake anakuwaje na thamani kwenye dirisha la usajili? Nenda kaangalie Europe, mchezaji ambaye yupo kwenye form current ndio watu wanafikiria namna gani wanaweza wakadili naye. Lakini wewe uko bench ni either, yani utakwenda timu ambayo itakusaidia wewe kupandisha performance yako, sio eti watu wazungumze thamani yako. Thamani yako ipo kiwanjani, nenda katuonyeshe pale. Kwa hiyo dila Ajibu na Yanga itabakia kuwa upande wao, kwa sababu viongozi wa Yanga pengine wanaona zaidi ambayo unayaona, na ndio maana wananchi wamewaamini, wamewachagua pale, wana maarifa makubwa, pengine wana nafasi ya kutuprove wrong, especially mimi, wakafanya hiyo deal kwa thamani kubwa na Ajibu akaja aka prove right. Kwa hiyo inabakia kwao.
Hivi Ally, Ajibu ameshindwa kushindana kwa kiasi kikubwa na wachezaji ambao wametoka nje ya nchi, akina Chama kwa akina Miquissone. Lakini ukitazama kule mbele kuna mtu kama John Bocco, mshambuliaji mzawa, lakini yeye anaweza kushindana na hawa washambuliaji wa nje akina Meddie Kagere.
Yeah.
Kwa nini? Tofauti ya John Bocco na wachezaji wengine wazawa ni nini?
Bwana, umeuliza swali zuri sana na nafikiri linaweza pia kusaidia wadau wa soka kwenye discussion zao.
Turudi nyuma tuangalie John Bocco alivyoandaliwa kuja kuwa mchezaji ambaye tunamuona leo hii. Alafu turudi nyuma tuangalie kina Ajibu alivyoandaliwa kuwa ambao wamefika leo hii. John Bocco hajazaliwa na talent ya ajabu, na waliomtengeneza waligundua hilo. Kwa hiyo wakamtengeneza kwenye misingi ya nidhamu ya kuheshimu professional yake.
Sasa. Sasa.
Bocco ukirudi Azam FC, kwa nini alikuwa anakuwa nahodha kila siku? Ni kwa sababu ya namna ambavyo walimtengeneza kuishi kwenye mazingira ya professional football. Unajua unaweza kucheza soka la kulipwa ukawa huna mentality ya mchezaji wa kulipwa. Lakini Bocco anacheza professional league akiwa ni professional footballer. Kuna misingi na miiko ya mchezaji wa kulipwa Bocco yuko nayo. Ana nidhamu ya kile ambacho anakitoa na analinda performance yake.
Sasa. Sasa.
Ndio maana Simba kila msimu wanafikiria kusajili striker mpya. Kila msimu. Na of course sio jambo baya.
Sawa.
Lakini haijawahi kutokea Bocco akapoteza concentration.
Akaka.
Kwamba yeye analipokea lile kwenye positive, mtakayemleta kwa hiyo ananisaidia na mimi kwenye kukua.
Nitashindana naye. Sasa.
Lakini wachezaji ambao hawakuandaliwa, na of course hatuna system nzuri ya kuandaa, lakini ambao hawakupata hata ABC kidogo tu ya kuishi kama professional footballer, wakishafika kwenye soka la kulipwa wakawa wanalipwa sasa fedha nyingi, wakiwa wanaendesha magari makali, wanaishi kwenye nyumba za ndoto zao, miiko ile sasa, ule weledi unaanza kupotea, wanakuwa hawaheshimu tena kazi yao, wanaishi mazingira kwa.
Sasa. Sasa.
Na ndio maana ukirudi saa hizi ukifanya, nilikuwa nasoma documentary moja, wanaeleza tofauti ya Diego Armando Maradona na Lionel Messi.
Lionel Messi.
Unajua Maradona kafanya vitu vingi lakini kwa muda mfupi sana. Yaani career yake haikudumu miaka mingi, tofauti na Messi.
Messi.
Sasa Maradona ukirudi kwenye background yake, yeye ametokea mtaani. Najua ni wale street football ambao wanajua mpira, watu wakawapa thamani, wanajua mpira, wakawapa jezi, akafanya makubwa.
Sasa.
Kwa hiyo kuishi kwenye hiyo misingi Diego hakuishi. Ndio maana wanasema kuna mzee mmoja aliandika kitabu anasema kuna Diego alafu kuna Maradona. Dunia inamjua Maradona, Diego anamjua watu wachache ambao walikuwa wanaishi naye. Ni mtu msumbufu asiyeelewa kabisa.
Kabisa.
Unaelewa? Lakini mwangalie Lionel Messi career yake ilivyokuwa. Ameelewa kwenye misingi, na ndio maana saizi unaona yani wanashindanisha kipaji na legacy ya Maradona, lakini in terms of kuwa na consistent performance, Messi anabakia kuwa one of the best.
La Masia bado. Lionel Messi. Shukrani sana Ally. Kwa kifupi sana, wakati tunatambulisha kipindi tulikuwa tunazungumzia digital world, ulimwengu wa kibiashara. There is no way, ulimwengu wa kidijitali, there is no way ya kutenganisha biashara katika mpira na digital. Wewe unavyoona vilabu vya Tanzania vimeshajiandaa na ulimwengu?
Yeah, vimejiandaa somehow, vimejiandaa kwa sababu saizi ukifuatilia kwenye issue za digital, si ndio? Simba wanafanya vizuri kuliko vilabu vingi sana Afrika. Sana in terms of account yao ya YouTube, Instagram page yao, hata Twitter page yao zinafanya vizuri. Last time amekuja hapa mtu wa idara ya habari ya Al Ahly, anatuambia kabisa kwamba yani wao wenyewe wanashangaa Simba numbers kubwa sana in terms of digital. Kwa hiyo ni kiasi cha wao sasa, baada ya kuwa na hiyo audience kubwa, unaitumiaje hiyo audience kuwa na biashara? Ndio wanasema modern football huko ambako dunia inaendelea siku hizi, shabiki haitwi tu shabiki, shabiki ni mteja.
Sasa. Mteja.
Yani shabiki ni mteja. Kwa hiyo akishakuwa shabiki yako anakuwa unafikiria jinsi gani anakuwa mteja wako. Kwa hiyo ni kiasi cha ambao wanafanya, of course Simba, Yanga, naona Azam waanze kutumia sasa digital platform zao zianze kuwasaidia. Changamoto ambayo tuko nayo, tuna wataalamu wengi ambao kwenye nchi yetu wamesoma masuala ya digital, wamesoma masuala ya marketing, wamesoma masuala ya biashara, wako wengi sana. Lakini ukitazama tasnia ya mpira inakosa wataalamu hao kwa sababu pengine mitaala ambayo inafundishwa kwenye vyuo vyetu vinazalisha wataalamu wa masoko, labda wataalamu wa biashara. Hii field wakija wanajikuta hawana, yani hawana direct za kufanyia kazi kule, yani material za kutosha za kufanyia kazi kule. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza last time na katibu mkuu wa TFF kwamba ifike nyakati sasa ni ngumu Kuchukua vijana ambao labda wana degree Tanzania tukawapeleka nje wakasome hasa masuala hayo ya biashara ya mpira, masoko ya mchezo wa mpira miguu, hata hizo digital zina run vipi kwenye football. Lakini tunaweza kuleta wataalamu, shirikisho likasaidia, likaenda Germany, likaenda labda England, likaleta wataalamu wawili watatu, tukachukua wataalamu ambao tuko nao, tukashare knowledge kwamba hii field ya football inahitaji maarifa haya na haya na haya kwenye kusaidia, sababu hii ni field tofauti. Ukiwa unafanya kazi ya mtu wa masoko kwenye bank ni tofauti ukiwa masoko kwenye klabu ya Simba. Kwa lazima uwe unajua field yako ni namna gani. Kwa hiyo elimu ya huku inahitaji federation pia kuwaleta watu wao. Kwa hiyo itatusaidia hata kwenye nyanja ya digital at least kukua zaidi na kuwa na impact kwenye soka letu.
First 11, First 11, First 11, First 11.
Ally Kamwe, shukran sana bro kwa kuja. Tulikuwa na Ally Kamwe, mchambuzi mahiri hodari kutoka Azam Media, ambaye ametutembelea leo kwenye ofisi zetu za Simulizi na Sauti. Ukitaka kumfuatilia kwa ukaribu zaidi kwenye mitandao yake ya kijamii, Instagram anatumia kwa jina la Ally Kamwe, Twitter pia anatumia kwa jina la Ally Kamwe, Facebook pia ambako mimi ndiko nilikomjulia kwa mara ya kwanza, ambapo ni kwa mpenzi mkubwa wa makala zake. Anapatikana kwa jina hilo hilo la Ally Kamwe. Anaitwa Martin Kiyumbi ambaye anapatikana kwa jina hilo la Martin Kiyumbi kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Simulizi na Sauti tunapatikana Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina hilo la Simulizi na Sauti. Mpaka wakati mwingine, asante.
First 11, First 11.